Na maafisa wa polisi kutoka kaunti ya Mombasa wanawasaka watu watano waliopimwa virusi vya korona kisha wakatoweka. Uchunguzi wa sampuli zao umeonyesha kuwa watano hao wana virusi vya korona, lakini sasa hawajulikani waliko. Haya yanajiri huku marufuku ya kutoka au kuingia eneo la Old Town mjini Mombasa likiendelea kudumishwa. Fatma Bugu na taarifa hiyo.
Wafanyabiashara eneo la Mombasa Old Town waliachwa njia panda leo asubuhi, huku wengi wao wakionekana kughadhabishwa na hatua ya kuzuiwa kuingia eneo hilo.
Limetufungia hapa Marikiti, na sisi tunategemea kwa haya maduka ya kama Marikiti ili ndio tupate yetu ya kila siku. Hatuna mshahara ya kila siku, twapata ile ya kufanya kwa hiyo siku na upate ya kukula.
Kama ni ku lockdown, a lockdown kila mahali, kila mahali aki lockdown sisi tutaelewa, lakini ame lockdown hapa peke yake ndio tuseme nini sasa? Sisi ni wanawake tumezaa pia twaumia.
Hata hivyo, hatua hiyo imetajwa kama ya kudhibiti maambukizi zaidi ya virusi wala sio adhabu.
We are aware that the measures may cause some inconveniences, but we are appealing to you all for understanding. These directives are aimed at protecting all of us.
Maafisa wa polisi wamekuwa wakikita kambi hapa tangu jana usiku kuhakikisha kuwa hakuna anaingia wala kutoka katika maeneo haya.
The enemy is not your government. The enemy is not your governor. The enemy is not your politician, the one that you like or you don't. The enemy for all of us is COVID-19.
Aidha, serikali ya kaunti ya Mombasa itatenga kituo cha kuwapima wakazi wa eneo hilo.
Hii mambo ya kufungwa Old Town na watu kupawa masaa mawili tu inasikitisha kwa ilifanywa kwa haraka hivyo, lakini sasa jukumu ni letu kuhakikisha watu wetu, ndugu zetu, jamaa zetu wa Old Town wapate chakula, wapate madawa.
Kwa sasa wafanyabiashara wataendelea kuyafunga maduka yao huku wakionywa dhidi ya kutumia njia za vichochoroni.
Mambo ya soko, open air market haitakuwa, hiyo soko haitakuwa pale, na pia mahali pa kukula chakula inaitwa eateries ama hoteli kwa lugha ingine pia haitakuwa pale, lakini mahali ya basics ya kununua basics itakuwa.
Kuripotiwa kwa kisa kimoja hii leo sio afua kwa wakazi hawa, kwani huenda visa zaidi vikaripotiwa iwapo wakazi hawatofuata maagizo ya kupambana na virusi vya korona. Fatma Bugu, NTV, kaunti ya Mombasa.